Wakenya wametoa hisia tofauti kuhusu kuanzishwa rasmi kwa hazina ya Hasla. Pitapita zetu katika maeneo tofauti nchini zinatoa taswira ya kutamaushwa kwa Wakenya wengi waliowekewa vikwazo vya chini vya mikopo na wengine ambao usajili wao bado mpaka kufikia sasa haujakamilika. Hata hivyo, kama waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui anavyosema, hazina hiyo inashughulikia miamala 190 kwa sekunde na zaidi ya Wakenya milioni 1 tayari wamesajiliwa.
Siku moja tu baada ya uzinduzi rasmi wa hazina ya Hasla, baadhi ya Wakenya walio na mapato ya chini wamekata tamaa ya kuhusika kwenye hazina hiyo. Wamekuwa wakijaribu kujiandikisha kwenye jukwaa la kupata fedha hizo kupitia simu zao za rununu, lakini bado hawajafaulu, pengine kutokana na msongamano mkubwa wa Wakenya wanaojaribu kujiandikisha katika hazina hiyo.
Nimejaribu lakini hata sijapata. Tangu asubuhi wanasema try after 2 hours.
Mimi nilisikia jana pesa imeingia, nikaapply jana, nikaambia niongezee 2 hours. Sikusikia usiku yote, sijasikia hiyo kitu.
Licha ya kuwa zaidi ya shilingi milioni 400 zimetolewa tangu kuanzishwa kwa hazina hiyo hapo jana, wale ambao walifanikiwa kusajiliwa na pia kupokea fedha bado hawajaridhika.
Kaniambia ningoje for 2 hours, nikangoja zikaisha. After kuisha nika apply, sasa wakanipea loan. So I was expecting like nipewe 600 zote, but wamekata that, wakasema inaenda kwa saving. So swali langu lilikuwa hizi 30 bob zenye wanakata zinaenda wapi?
Alafu wakikupea hiyo maneno kama ni Hustlers Fund, wakupea kitu yenye inaweza enda kukusaidia, wasikupee kitu kama 500 ama 1000. Inafaa wakupee kitu kama shilingi 2000, 3000 kwenda mbele, yani yenye hata ule mtu mwenye hajiwezi anaweza fanya nayo kitu.
Lakini Waziri Simon Chelugui anasema hazina hiyo inanuia kuwapa Wakenya fursa ya kupata mikopo ambayo kwa kawaida inakuwa vigumu kwao kupokea kutoka kwa taasisi kubwa za kifedha.
Yesterday we launched the Hustler Fund. The Hustler Fund is a universal access to financial inclusion for all Kenyans who have been forgotten or they have been marginalized by the highest predatory and punitive interest. Give them a second chance. We are taking a second chance. We are giving these people a second opportunity.
Kulingana na takwimu zilizotolewa Alhamisi na Waziri Chelugui, kufikia sasa Wakenya milioni 1.1 walikuwa wamesajiliwa chini ya mpango huo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.